Wangapi walikuwepo Jumapili? Message ya Jumapili ilikuwa inasemaje? Wangapi wanaamini maneno hayo? Jaribu kuyaweka moyoni, alafu uwe kama unaimba kama wimbo. Na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Turudi tusome kitabu cha Mathayo sura ya 11. Anza na ule mstari wa 28.
Mathayo 11 mstari wa 28. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Nami nitawapumzisha. Anasema njoni kwangu ninyi nyote. Hivi anaposema ninyi nyote, kuna mwenyewe anatakiwa baki. Msumbukao na wenye kulemewa na nini? Alafu mimi Yesu nitafanyeje? Na twende.
Itieni nira yangu mjifunze kwangu,
Yesu anasema mjifunze kwangu.
kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Ndio. Nanyi mtapata raha wapi?
Nafsini mwenu.
Nasi tutapata raha wapi? Sasa naomba unisikilize kwa makini. Kaa. Isaya maliza ile 53 mstari kuanzia wa 4 kama unaweza kuanza pale.
Isaya 53 mstari wa 4, hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu.
Huyo anayesema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Isaya anasema hakika, hakika ameyachukua.
Hakika ameyachukua masikitiko yetu,
Amechukua nini?
amejitwika huzuni zetu.
Yesu amefanyeje? Bwana Yesu amefanyeje? Yesu amefanyeje? Wow. Kujitwika nini? Katabo shake and the light mesole. Amejitwika. Amejitwika. Amejitwika, yani amezibeba huzuni zetu. Sasa mimi namtafuta anayekuhuzunisha.
Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu,
Kumbe alijeruhiwa kwa sababu ya dhambi zetu na makosa yetu.
alichubuliwa kwa maovu yetu.
Alichubuliwa kwa sababu ya maovu yetu.
Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake,
Yaani ile adhabu ambayo tungeipata mimi na wewe akaipata yeye. Kwa hiyo hakuna adhabu juu yako.
na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Na kwa kupigwa kwake, simama kwanza. Tuseme wote, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Maanisha kutoka huku moyoni, sema na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kaa. Ninataka tunapovuka huu mwaka, kama ulikuwa mgonjwa usivuke na magonjwa. Haijalishi umeumwa vipi, mimi nitalazimisha. Haijalishi miguu yako haina nguvu, hatuvuki na magonjwa. Na mwisho wa mwaka natoa tangazo, Songwe yote, Mbeya yote, Tanzania yote, ambao hawataki kuvuka na magonjwa waje hapa. Sema haleluya! Wote waseke. Mimi najua mimi nitakapolitoa tangazo. Yule ambaye hatataka kuvuka na magonjwa atakuja hapa. Yule ambaye atataka kuvuka na magonjwa akae huko.
Mimi nitatoa tangazo mwishoni mwa mwaka,
Saa hizi unaona.
mwezi wa 12 mwanzoni kabisa. Kwanza naanza mwezi wa 11 kuwajulisha watu wale ambao hawataki kuvuka na magonjwa waje hapa. Sio kiki, nimetumwa na Roho kusema maneno haya.
Mwambie jirani. Jirani yako
Na yule anayekung'ang'ania kukutesa
unajua
ajiandae kufa. Kwa sababu wako watu wengine ni ving'ang'anizi.
yule
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kristo Yesu alikuja hapa duniani.
sitaki kuoa wanawake ninyi
Dunia yote inajua Yesu alikuja hapa duniani.
yoyote
Haijalishi kwamba manabii wangapi walikuja, lakini Yesu alikuja na ujio wa tofauti. Haijalishi mitume wangapi walikuja duniani, lakini Yesu alikuja na ujio wa tofauti. Manabii wengi waliopita na waliopo,
yule aliyekaa pale
hakuna mtu aliweza kuongea maneno mazuri kama Bwana Yesu. Hayupo.
damu hii
Yesu alipofika kwanza duniani, alianza kushughulika na shida za watu. Na hicho tunataka kudili nacho.
ingia huyo mdogo wako ni nani? Msinicheze, sema msinicheze.
Yesu alikuwa na huruma.
Yoyote aliyekufa dhambi
Hakupenda kuona mgonjwa anaendelea kukaa na magonjwa. Wengine akawachokoza, akawauliza, wataka kuwa mzima?
aliyeomba kurudi yule angalia kubomoa ile ndio damu.
Katoa tangazo, haya njoni kwangu,
Malizia
haya njoni kwangu
aliyezaliwa leo.
ninyi nyote bila kubagua,
Amesema
ninyi nyote. Maana yake akiweko tajiri, akiweko maskini anaitwa,
akasema hali yake ni ngumu sana.
akiweko msomi na asiyesoma anaitwa.
Anasoma Marko 4:6.
Halafu anasema na nyie mnaosumbuka, tena na nyie mliolemewa na mizigo, tafakari masumbuko yako, tafakari mzigo wako.
Mpaka akauke maji kwenye mlango.
Tunaposema mzigo, sio mizigo ya mahindi.
Ajali gari yangu.
Liko tatizo kwenye maisha yako, umekuwa ni mzigo, unakulemea,
Ujue mtu mwenye damu.
unakukondesha, mzigo unakuondolea amani.
Kwa nini?
Liko jambo linalokusibu kwenye maisha yako, Yesu analitaka. Yesu analitaka hilo linalokusumbua. Sasa watu wengine hawajui namna ya kumwendea Kristo. Hapo ndipo kwenye tatizo.
Mimi ndiyo na yule pale.
Nataka kusema ondoa mazoea.
Hata mtoto wangu yumo
Toa mazoea.
tena amekufa, si damu iko kichwani.
Unapotaka Yesu akusaidie, usijifanye mjuaji.
Kuanzia sasa hiyo kuwa yoyote ambaye amemwona ndugu yake angalie mbele, atamuona Baba.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaposema njoni kwangu, katuita mimi na wewe. Na kama leo tumekuja, tunazo sababu za kuja kwake.
Na kasumba fulani watu wanayo, anaweza kawa na tatizo asema hili ni tatizo langu tu,
Nina akili kuwazidi nyinyi.
hakuna tatizo la kwako.
Mungu alikuja duniani.
Kuna mtu ananielewa kuliko mtu mwingine.
Mtu wa kwanza kumsadiki Mwakabengo. Leo yuko pale.
Haijalishi umekaa nalo muda gani, Yesu hajashindwa kuliondoa.
Hapa Mwakabengo. Kuna mtu anataka ndugu yake hapa. Ni mimi hapa.
Na wakati aliposema njoni kwangu, watu walianza kwenda,
Na kwa nini nikasema pendeza kwenye simu?
na wote waliofika kwa Bwana Yesu walifunguliwa. Wote. Mnafanya utafakari, na hasa unapokuja nyumbani mwa Bwana, kama tatizo halipo hakuna shida, ni kusifu, kuabudu na kusikiliza neno, lakini lazima uangalie kwenye maisha yako
Yule pale rafiki yangu.
nini kinasumbua, kwa sababu kuna adui anaweza kasimama nyuma ya pazia anakutesa kisirisiri, na wewe unaona ni hali ya kawaida,
Angalieni Mungu. Aliyeshika simu ni nani?
na ukiona hali ya kawaida huwa haliondoki,
Na anayezungumza ni nani? Malkia
haliondoki.
amesema nimbariki.
Wangapi wanaamini Yesu yuko hapa? Kuna watu Yesu ananiambia, mwingine amejikatia tamaa ya tatizo lake hata hapa hapo,
Sisi ni Waisraeli.
na ndio maana amenituma na ujumbe huu tena.
Amekikuta.
Wagonjwa waliokwenda kwa Bwana Yesu, umuone hata mmoja alirudi na ugonjwa. Fuatilia vizuri Biblia,
Mambo anakwenda sahau anawaka
uniambie kama wewe unasomaga Biblia, nani alienda kwa Bwana Yesu alafu akarudi na ugonjwa?
kupiga light.
Litilie lile neno linasema akusamee maovu yako yote na akuponya magonjwa yako yote.
Mjeni
Siku moja Yesu akiwa sehemu anaombea wagonjwa, makutano yamemzunguka, watu wakapeleka mgonjwa aliyepoza.
nikuta ni mwanamke ni nani ametoka? Kuna kichaa mmoja nimemponya, nilikuwa na jicho
Kumpeleka pale ilikuwa ngumu kwa sababu watu wameshona kuingia mle ndani, lakini hawa watu wakatumia maarifa wakapanda ghorofani.
niliyemwombea jicho ni nani?
Unanisikia sawa sawa? Walipopanda darini kule ghorofani, walianza kufumua ile dari, ile ghorofa,
Walio
wanachimbua,
anaitwa Daudi, anaitwa Genese.
lakini shida yao mgonjwa wao apone. Atapona wapi? Wamfikishe miguuni pa Bwana Yesu.
Aliyeoa ni nani hapa? Mumuonyeshe.
Wametoka huko, wamesikia habari zake,
Angalia, nataka nimchome mna moto.
wamekuja na shida, wakafumua ile dari, wakatoboa.
Angalieni kuna nini?
Walikuwa wanamaanisha.
Nimelala kwenye nyumba ya Bwana Yesu, ndio hii hapa. Angalieni ngozi ya Bwana.
Ukimaanisha shida yako ni ndogo sana. Wanabomoa ile dari. Walipofumua wakamuweka yule mgonjwa hapo, wanaanza kumshusha na kamba.
Malaika kwanza kushuka mbinguni.
Akashuka akafika chini,
Nimechukua gari yangu.
lakini mahali ambapo Yesu yupo,
Mwangalie.
alipotua pale chini, watu wamepigwa na butwaa. Unajua Yesu alikuwa na mvuto wa ajabu sana.
Ndio maana nimemwekea kwamba
Hawashangai kwa nini ametoboa huku juu.
mimi sijakamilika
Hawa jamaa wametoboa huku juu, wala hakuna aliyeshtuka.
ila kuna watu wamemsadiki.
Wanaona mgonjwa ameisha, analetwa pale, wakabaki kushangaa, waone Yesu anafanya nini.
Ananijua.
Yesu Kristo sio kwamba kujua shida yao,
Lakini alikuwa mwanaume.
alijua hawa wanataka mgonjwa afanye nini.
Alijua hawa wanataka mgonjwa afanyeje? Lakini Yesu anamwambia yule mgonjwa, umesamehewa dhambi zako.
Labda leo labda
Umesamehewa dhambi zako. Watu wakapiga kelele, wakasema ni nani huyu aliye na amri ya kusamehe dhambi? Anayesamehe dhambi ni Mungu peke yake. Kwa mantiki hiyo wakasema Yesu ni nani?
moja hapa mpo, dunia yote inasikiliza.
Yeah. Unaweza ukabisha alafu majibu unayo mwenyewe.
Madirisha yaliyoitwa madirisha ya kanisa
Yesu akasema kipi kikubwa?
ametengeneza vitu hivi.
Kumwambia amesamehewa dhambi na kusema pokea uponyaji.
Jicho la Bwana Yesu na ngozi ya Bwana Yesu hiyo hapo ni ishara.
Watu wanaona rahisi tu
Naombeni onyeshe sanamu.
kusamehe dhambi kuliko kuponya.
Anaburuza chuma.
Yesu anaona kuponya ni kazi nyepesi kabisa. Kazi nyepesi kabisa.
Kuna mwingine yule pale amekimbia kutoka Sweden masaa 4. Huyo amekimbia kisasa.
Leo mtu anarahisisha. Mtu amekuja kuombewa, anaumwa, mchungaji anakuwa na wasiwasi na mashaka.
Wa kwanza.
Anaanza kwanza tukuongoze sala ya toba ili hata ukifa ufike mbinguni. Amesema anataka kufa.
Ya vipi huyo?
Ndio yametawala huko makanisa. Akiona mtu amekwisha, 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 anaanza ngoja tukuongoze haraka haraka sala ya toba, alafu ili ukifa mbinguni uingie.
Ila ni lumana na wantu.
Lakini huyu anayekuja anataka nini? Anataka nini? Anataka nini? Watu mamlaka ni ndogo.
Ndio maana
Anaona kumuingiza mbinguni ni rahisi kuliko kumponya magonjwa. Kama unashindwa kumponya magonjwa, unamuingizaje?
Alioza si mtu wa kwanza. Angalia leo.
Kama unashindwa kumfungua kwenye ugonjwa, huko ndio unamuingizaje?
Pili nimempa kazi. Wewe
Yesu akasema umesamehewa dhambi. Walipopiga kelele, piga kelele, alafu akafanya makusudi. Walifikiri amechemka, walifikiri ameshindwa, hawezi. Baadaye akamwambia beba kitanda chako, nyanyuka, nenda nyumbani. Huyu ni tofauti na yule aliyemuuliza wataka kuwa mzima, ni tofauti.
na Magufuli
Yule mgonjwa akawa amesamehewa dhambi, alafu akawa amefanyeje? Amepona magonjwa. Mambo yote mawili kwa wakati huo. Akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Kitabu gani?
103 mstari wa 3.
Na
Zaburi 103 mstari wa 3.
100 na ngapi?
3 mstari wa 3.
Sawa. Zaburi 103 mstari wa 3. Akusamee maovu yako, akuponya magonjwa yako, aukomboe uhai wako na nini? Yule mtu akapona. Maana Yesu alimpumzisha. Maana Yesu alimtua mzigo. Maana Yesu alibeba huzuni ya mgonjwa na huzuni za wazazi wake akajitwika. Hivi kama Yesu anakuambia leta huzuni zako na magonjwa yako nijitwishe, amekupenda hajakupenda? Anazibeba yeye, asimsumbue yeye, magonjwa hayamsumbui, anajua kwa kutupa.
Anasema
Haleluya, anajua kwa kutupa.
alafu ni wadini sana nyinyi kwa
Kijana wako yuko wapi? Anaitwa nani? Rubeni, uko wapi? Uko la ngapi?
Jina juisi ni
La saba.
amelala.
Huyu alianza kuumwa mwaka gani?
Ngoja ninywe damu yako. Ni mtoto nani? Huyo ndiye alikuwa baba yake Bongo.
Akafunguliwa.
Mzee
Wachawi wana mitego.
ni mama yenu.
Anaamua kukuharibia tu mtoto na kutupia kifafa
Bonyeza nyumbani huko.
ili kukukondesha.
Wakina Ridhiwani ni wadogo wangu.
Lakini ukinisikiliza mimi, huo ugonjwa hauji kuuona tena.
Ila uamue. Watu wanasema magonjwa ya kifafa yaondoka kweli?
Nyinyi mliotengeneza mafuta.
Pastor Nasoro. Yule pastor yule.
Jamani, niwaambie
Na ndio maana huwezi kumwambia kitu kuhusu mimi sijui vipi, anajua nilikomtoa.
ni baba yangu.
Wewe Beni, unapoona mtoto wako anaumwa vile, yule aliumwa sana vile.
Unamwona yule aliyevaa
Niliyemfungua ni mimi. Na sio yule tu, mpaka Paulo. Lakini kifafa nilishatoa, hakipo.
kwa pesa za kutoa
Biblia inasema kwamba Yesu anawaponya wenye haja ya moyo.
jamani, mjomba sio kuendelea kusikia mjomba. Mjomba nimejifunza
Sisi hapa tufanye maigizo.
anaitwa Kiana,
Unaposikia fulani alipona na wewe unatakiwa ung'ang'ane. Jifunze kung'ang'ana.
la mwisho.
Kwamba kwa nini yule alipona?
Leo umeingia hapa, kuna watu wajaingia hapa.
Mwashibanda alikuwa amepona muda mrefu.
Anasema solo
Kilichomkosti aliondoka hapa bila kuniaga.
usimsahau, amekiri, amevaa ramani, amevaa ramani ya paradise.
Ila atatembea. Hata mwaka huu. Lakini unachotakiwa uwe na amani kama yote.
Sababu unakuja kuingia
Sababu kama nabii nimekutamkia maneno kama hayo, unatakiwa uyapokee.
hii ni meli jamani,
Mimi nikiamua kukupigania na kupigania.
hii meli
Ila shika Yesu.
anaita
Flora Mbembela watu walijua atakufa.
hii sura msione
Humu humu tu. Sema sijui.
mngekaa
Sijui. Mimi nawajua. Lakini mimi nikasema akifa kwa magonjwa hayo naacha kuhubiri.
kazi jamani.
Hivi mchungaji akutamkia maneno kama hayo?
Naona watu wamevaa dhambi, mnavaa
Ni maneno madogo.
kwa mnavyofanya vyote na vione. Ukimya hakuna imara mama mwisho. Lakini
Maana ningekuwa nahubiri tu nasafiri naenda kwetu si Marekani si Australia, ungesema si atatukimbia. Niko hapa. Wengi na huko mashineni walijua ataondoka, atakufa. Atakufa nyie. Mimi nimefuta huo msiba katika ulimwengu wa roho. Nimeifuta hiyo mauti katika ulimwengu wa roho.
huyu hapa anaitwa Samia, mnafahamu ni nani?
Flora Mbembela nipungie mkono. Si yule pale anapunga mikono. Na kazini anarudi. Niliwaambia alipoumwa Justini stroke mwili mzima.
Ndio maana na baba
Atanyenyuka atatembea, watu walikuwa na wasiwasi.
Mungu umenipiga.
Aliumwa. Mdomo ulipindia huko.
Mbona kunywa baba amekataa.
Ilikuwa ni alikuwa hawezi kutembea.
Wewe anaenda kufa.
Tena sio stroke ya upande, mwili mzima. Kila kitu hapo hapo. Mimi nikamchukua nikakaa naye nyumbani. Utapata wapi mtumishi kama huyu? Tukamwambia mke wake tulia hapo. Sisi tutakuwa tunamuogesha tunamtawaza. Maana kwa hawezi kuoga, hawezi kupeleka mkono Chalinze.
Hakuna mwingine anayeona. Ni sisi kijiji na yule pale.
Hawezi kutembea. Hajapona. Ana stroke tena. Si ndo anajenga na makanisa. Juzi ameenda kujenga Ndembo, amepigilia bati. Wamejenga Ndembo, jengo kubwa kule
Yaani
mote huko Sumbawanga. Sasa hivi anajiandaa kwenda kupiga bati kwao. Atatoa wapi hela? Mimi nimetoa hela ya bati kwao. Bado wewe Ndembo nimepeleka bati.
Mjomba wangu anajua hiyo. Ibada
Bado sita nimepeleka Ndembo.
na yule mjomba
Hela ya kwangu.
yule tunatafuta nini?
Wage ubaki na mkono wa bilika hivyo hivyo.
Bariki nyumba yako.
Unionaje?
Ndio mamake na babake.
Napanda kwa Mungu, iko siku nitavuna. Kwani najengea watoto wangu?
Jamani, ambayo kuja kuangalia.
Watoto wa Yesu wanapomtukuza Yesu aonekane kwenye ibada zao. Hivyo Mbugi, mnatakiwa mjiandae mkapige bati vwao.
Shemeji amezima kule, lakini nimeweka kule. Kuna mtu akasema jamani, Michael Jackson kweli amekufa, ndio mimi nyinyi.
Wapagani kule wananipigia simu demu unishukuru, wapagani hawazai.
Angalieni pale. Maana majini amenisajili. Isikilizeni gari, angalieni na skari na pale. Yule mtu anatoa massage mwili lake mwenyewe. Aende akakutana na gari yako, ametoka.
Lakini mimi nataka kuzungumza habari za kutua mzigo ulio nao. Kuna mtu mwingine amechangamka hapa machoni, lakini ndani ana mzigo.
Bado mshauri zake mimi sina. Ila change.
Unajikaza. Mtulie Bwana Yesu upate raha nafsini mwako. Haleluya. Huyu Yesu na mimi ndio nilishamtulia mizigo yangu. Nasikia raha nafsini mwangu.
Azaliwe upya, atoke nje. Akaiona gari yako atoke, uangalie kama atarudi. Kuna gari yako na skari, tumii.
Ameponya wengi, amefungua wengi, ametakasa wengi. Mwingine mzigo wako ulionao ni tatizo la mume wako, ni mzigo, sogeze kwa Bwana Yesu. Maanisha. Mwingine ni mzigo wa mtoto wako, sogeza kwa Bwana Yesu. Maanisha. Mzigo mwingine ni wa mzazi wako, sogeza kwa Bwana Yesu. Umaanishe. Lile jambo linalokusibu ni mzigo. Lile jambo linalokunyima raha ni mzigo. Lile jambo linalokukondesha, linakunyima usingizi ni mzigo. Na usifanye masiara kuangalia umati wa watu, unaangalia fulani anaomba nini. Maanisha wewe. Wewe kama wewe. Kama kuna kifungo, Yesu kutoe kwenye kifungo. Kama kuna kamba usizozijua, mwambie Kristo. Unaweza kusema niko vizuri, kumbe siko vizuri. Nifungue. Atakufungua. Ndio kazi yake.
Maombi yenu ni Valentine.
Na Yesu hapendi kukaa bila kazi.
Ile ndio
Ndio maana akatuweka sisi.
samaki
Afanye kazi kupitia sisi. Akufungue kupitia sisi. Akuweke huru kupitia sisi.
na vyote vilivyo hapo. Jamani, vilete nyumbani kwangu niko mgonjwa.
Isa, ndugu yako amenipigia simu, yule aliponaga kichaa. Akaniandikia message, baba nashukuru kwa yale ulionitendea, nina tatizo lingine. Nikamwambia karibu Tunduma. Hapo simwombei tena kwenye simu mpaka atuone.
Mimi ndio Freemason mwenyewe.
Sasa basi Mungu aniwezeshe kweli nifike tu. Sitaki mazoea.
Yaani mlikuwa hapa
Mungu amekutendea muujiza, unataka tukusaidiane kwenye simu.
mmeshapata jibu.
Na umwambie afike hapa kabla halijakuwa kichaa alishapona.
Mtawajibu na ni kitabu.
Watu ni wavivu. Wakikwambia Muhimbili unaenda. Wakikwambia nenda Muhimbili haraka sana, maruuze hiki, maruuze hiki. Hapo uponyaji bure, unashindwaje kufika?
Anataka mtoto
Unashindwaje kufika?
aingie kwenye gari yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Wapi? Mama anatoa jamani.
Sikiliza. Maombi nayoomba mwaka huu, yule ambaye ananuia kukuua wewe au mtoto wako anakwenda na maji. Hata kama ni baba yako, hata kama ni mama yako, hata kama ni bibi yako. Wangapi wanasema na hiyo hivyo? Nyosha mkono. Nasema hivi, kama kuna mtu anataka kutoa mchango, kama kuna mtu anataka kutoa mchango, kama kuna mtu anataka kutoa mchango, Nasema hivyo nimeambiwa na Yesu usiku wa leo. Ajiandae yeye kufa. Sitakuwa na dhambi tukimpiga huyo mtu. Sisi sio wakorofi. Sisi tumenunuliwa kwa damu ya msalaba. Sisi tumegharamiwa na Bwana Yesu. Sisi Yesu ametugharamia. Kuna watu wana mchezo mchafu. Tena wengine hawajui. Tena wengine ni watu wa karibu na wewe. Tena wengine ni ndugu zako. Ni ngumu sana kuamini ndugu yako kama mchawi. Na uendelee hivyo hivyo, unafanya vizuri. Lakini mimi nitamchapa tu za usoni. Nitampiga tu. Nitamnyokelea mbali tu. Akitaka nisalimishe aje kuokoka. Hapo mimi sicheki na mtu. Hapo mimi sicheki na mtu. Na wala usiwe na wasiwasi. Hivi kama ni baba yako au mama yako anakuloga, utatamani nini kifanyike? Wengine wanaongea kidogo kidogo. Utataka nini kifanyike? Afe! Afe! Afe kwa jina la Yesu! Afe kwa jina la Yesu! Mwishoni mwa mwezi wa 7 tutakuwa na sadaka ya ulinzi. Napoondoka hapa wote na waficha ndani ya damu ya Yesu. Sasa mtu akakufuate, mtasikia tu. Sisi tuna Yesu aliye hai. Tumeoga damu ya msalaba. Wanaotufuatilia wajipendi. Wanaotuwinda wamechoka kula ugali. Wanaotutega mitego wamechoka kuliona jua. Nasema wamechoka kuliona jua. Tunataka Yesu atutue mizigo. Tunataka Yesu atuweke huru. Tunataka Yesu atutetee. Anayetuwinda kufa na afe. Anayetuloga kufa na afe. Anayetutafuta kufa na afe. Hata kama ni ndugu yetu kufa afe. Niseme nisiseme? Mungu alisema hivi. Anamwambia Musa, usimwache mwanamke mchawi aishi. Simaanishi aliwahurumia wanaume wachawi hapa, ana maana. Usimwache mwanamke mchawi. Ukimjua mpige afe. Sasa hatuwapigi na fimbo za misieba. Sisi tunazo fimbo za moto, fimbo za Roho Mtakatifu. Tunavyo vifaa. Mimi naposafiri sitakuwa na shaka. Hata ni mjomba yako, ni shangazi yako, ni mama yako, ni baba yako, ni babu yako, ni nani yako, tunachapa. Akitaka akuachilie, akachange wengine. Sio wewe, sio wewe, sio wewe, sio wewe, sio wewe, sio wewe. Kwa jina la Yesu Kristo. Nasema hatufi leo wala kesho. Hatufi kwa ajali wala kwa typhoid. Unanielewa? Unanielewa?
Wengine humo barabarani, lakini sisi hatufi. Kuna mtu mwingine haelewagi kimpango wako. Watakufa wengine humo, sisi hatufi. Napenda kukuficha ndani ya damu ya Yesu. Na kuficha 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 ndani ya damu ya Yesu. Sisi mizigo yetu tumetua kwa Bwana Yesu. Amesema tunatua, tumetua na tutapata raha nafsini mwetu tukiwa hapa hapa duniani. Tukiwa hapa hapa duniani. Unajua Yesu akienea kwenye maisha yetu, huwezi kuiona dunia mbaya kabisa. Mimi nakwambia dunia inakuwa mbaya pale unapoonewa na watu. Unaonewa na wachawi, ndio dunia inakuwa mbaya. Na kwa nini wakuonea?
Nataka niombe Masanja wewe.
Na hivi ninavyoongea wameshasikia na wameanza kupata tabu. Kwa maneno haya haya tu, mimi nimewapiga na wameanza kupata pacha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuweka huru ni Bwana Yesu. Wengine watatafuta waganga wa kienyeji, watazurura huko, watapoteza muda. Sisi wa kututoa mizigo ni Bwana Yesu. Ondoa mashaka. Acha kuishi kwa hofu. Acha kuwa na woga. Tuliyepokea na kumwamini ni mtu mkubwa. Yesu ashindwagi na jambo. Tuko salama pamoja na Yesu. Nashangaa mtu Mkristo unakuta anaishi kwa hofu, anaishi kwa wasiwasi. Shida ni
Jamani, unasikia redio Free Africa?
una wasiwasi wa nini?
Pale siko hapa.
Daudi akasema sitakufa bali nitaishi. Sitakufa. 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 Unajua kulikuwa sababu ya kusema haya? Alisema baada ya kuona watu wanamuindaunda, ilibidi awape majibu.
Ndio majibu hapo hapo. Ndio maana huyo mtoto ametoka kuzaliwa
Wamemuinda katika ulimwengu wa kawaida na ule wa roho, akasema hamtaniweza.
msije mkaniua bure. Mimi sio Mungu.
Yule Mungu wa Daudi ndio Mungu wetu, na hakuna mtu aliyemuua mpaka Mungu alipomchukua mwenyewe, mpaka muda ulipofika wa kuondoka. Mungu anazo njia nyingi za kukulinda. Mungu anaweza kuwapiga upofu adui zako.
Na wote mliopita humu wote mimi. Sana ameanza kusimama, unaiona? Huwezi kuiona wewe, lakini
Yesu amejitwisha huzuni zetu, amebeba masikitiko yetu. Ndio maana unapokuja hapa kuabudu, fungua moyo wako, maanisha, mweleze haja ya moyo wako.
wa mwisho sio Mungu, Mungu yuko mbinguni. Neno yake ile pale inasemaje?
Nikuachie maombi haya.
Unatamani mumuone? Ongea wanasema.
Fika mahali usiogope kitu chochote, iwe ni kwenye biashara zako, iwe nyumbani kwako umelala, toa hofu. Shetani hakupati. Uko ndani ya ngome imara. Yesu ni ngome imara, na mimi siku zote nakuficha hapo.
Anataka mwanamume apate. Omba hivyo. Yote hayupo ameingia. Huwezi kumuona. Mimi mwenyewe nimemuona kwa Christmas. Nimekuta hivi. Sana moto hiyo. Kama kuna mtu anadondosha. Leo ni ukiokota unageuka nini? Atakuta mbali.
Yule binti,
Mama alikuwa na mtoto mwingine. Hiyo simu ni ya
ile kitu ilikuwa inatembea mwilini siliacha, iliacha kabisa. Na ile ulikuwa unasikia shoti ya umeme ukipokea simu iliisha.
Leta tuone. Itoe. Yesu akutoe mzigo. Nyosha mkono juu. Hivi Yesu ndio anakutoa mzigo. Nyosha mkono juu. Amesema njooni kwangu msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Bwana Yesu anapokea mzigo wako. Na wakati Yesu anapokea huu mzigo, wanapigwa watesi wa huyu dada, wanapigwa adui zake. Shetani umefukuzwa kwenye nyumba hii, kwenye mwili wa binti huyu. Leo ndio mwisho, leo ndio mwisho. Haya, jisalimishe. Bye. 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 Aga! Utajua wewe utakako kwenda kuishi. Ila nyumba hii imekushinda. Na leo ndio mwisho. Na leo ndio mwisho. Na ukichelewa na kuua. Ukichelewa na kuua. Ukichelewa na kuua. Umebakiwa na dakika 5 tu. Huo umeondoa hizo shoti za umeme. Huo umeondoa. Jesus, mwacheni tu. Aha. Aha. Sema maneno ya mwisho. Aha. Toa shoti. Toa. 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 Nani ulileta hiyo shoti? Ni nani? Ni nani wewe? Kwa nini shoti zitembee kwenye miili ya watu? Hizi shoti za umeme. Ehe. Ehe. Ulitokea wapi? Ulitokea wapi? Ulitokea wapi? Ulitokea wapi? Ha? Ulitokea wapi? Huyu nani yako? Nani yako? Kivipi? Mwanao kivipi? Ni mwanao kivipi? Mwanao namna gani? Mtoto wa dada yako. Ileje? Kufanya nini?
Mimi
Ha?
huyo ananitesa.
Ha? Sikia. Ulitaka kufanya nini na mtoto? Wanataka. Ulitaka kufanya nini na mtoto?
Nilijaribu kuharibu ndoa yake nimeshindwa.
Alafu na mtoto kwenye kazi zako.
Namtaka kwenye kazi zangu.
Kazi gani? Kazi gani?
Biashara zangu.
Una biashara gani?
Najiuza mimi nimtumie damu yake.
Unajiuza?
Nimtumie damu yake.
Kumbe hata wanaojiuza. Hata wanaojiuza wanachukua watu majini. Moto! Nimekukamata, nimekukamata. Nimekukamata, nimekukamata. Leo ni leo, nakuwa. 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 Sema maneno yako ya mwisho. Sema maneno yako ya mwisho. Sema maneno ya mwisho. Hiyo shoti na hiyo shoti ulikuwa unaitoa wapi? Hiyo shoti ulikuwa unaitoa wapi? Miaka muda gani? Muda gani? Muda gani? Aha. Ukitaka kuzidi nini? Huyu nani yako? Mtoto wa dada yako. Sasa unashindana naye nini? Umeungua. Moto! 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 Nasema hivi, kuanzia utosi wa nywele, mwili mzima, achia mwili wa huyu mtoto na usije ukamrudia tena. Kuanzia hivi ninavyoongea, kimbia na usije tena. Nimeondoa shoti za umeme kwenye mwili wa binti huyu, nimeitakasa nyota yake kwa damu ya msalaba. Hivyo ndio amefunguliwa. Mara ya kwanza alikuwa anasikia nyoka inamtembea mwili mzima.
Kuitoa alikuwa na shida.
Hii nyoka mtaiona hapa leo. Wataona watu kwenye macho ya wanyama.
Nikaikatakata vipande vipande. Watu wanateswa, hii ni mizigo.
Sasa nataka niwatese wenyewe.
Na Yesu amemtua. Yesu amekutua.
Amewambia uende pale mkamponye.
Inuka binti. Alafu niambie unasikia nini? Fungue.
Hawezi kuponya yeye.
Wow.
Ni Mungu. Huyo ndio mke wangu sasa.
Binti umefunguliwa sana.
Sitaki mwanamke yoyote.
Sana.
Huyo ndio wa kwangu.
Simama.
Akachagua rafiki zake. Na wapenda. Mimi narudia kuona nani? Musa Yohana mstari
Ndio wameenda hivi.
Musa Yohana.
Nataka uchekishie mwili wako
Soma Mathayo 6:11.
na ufanye kile ambacho ulikuwa unashindwa kufanya. Mimi jioni hii nitaka tu niombe na wagonjwa, lakini nitaka niwakumbushe Yesu amewatua mzigo.
Ni Mwakabeka.
Cheki mwili wako. Hapa nilivyokuombea umeona mabadiliko gani? Umeona nini?
Akazaliwa upya, arudi kilimani.
Umeona nini wakati nakuombea? Chekishie mwili wako.
Angalia shoka kwa sababu mmeamini madini mengine bila kutumia.
Aha.
Nimesikia vitu vinabubujika kama
Naam.
Sasa tukaona
maji.
Naam.
wenu wote wanaishi
Nimesikia vitu vinabubujika kama maji
Umesikia vitu vinabubujika kama maji. Maeneo gani?
kuanzia kichwani.
Kuanzia kichwani. Kwa maana hivi wewe siku zote simu ulikuwa utumii.
Nilikuwa nashika naongea,
Ulikuwa unashika ukishika
kisha kwenye nguo.
kwenye nguo ndio uongee. Unajua hapa Yesu anakuponya. Leta simu hapo. Shafunguliwa, shoti zote zimeondoka, nyoka zote zishakimbia muda. Simu gani? Ndogo ndogo yoyote. Kwa hiyo huwezi kushika hii mpaka uvingiishe kwenye nguo.
Yoyote aliyeshika simu ambazo ni za uongo, itaangalia shoka, atapeleka simu.
Na namba ya nani iko kichwani?
Rekodi simu ambayo sio kwako. Simu zangu naziona bado mbili.
Ni mume wako. Unaweza kumpigia simu ukamwambia nimepona mume wangu.
Sita.
Piga tu, andika hapo.
Sura yako umeiona? Sasa huyo ni mke wako. Kama nimeona, yeye anaona, ameniambia koma warudishe na kucheki. Wale meza yenu. Tanzania. Magufuli, nataka vitu vyangu. Mama Samia, nataka vitu vyangu. Rais yoyote kutoka popote, nataka vitu vyangu. Ukija madhabahu hapa nilipo, shika simu ukapata
Amefunguliwa. Usishike tena kwenye nguo. Amefunguliwa. Baadaye sasa muongee vizuri na switi wako. Mwambie vizuri kwamba switi, mimi sasa si jambo. Si ajabu amekukumbuka sana.
hicho kikao nilichotuma jamani, warudishe kikao changu mwenyekiti. Shehe. Mimi naitwa Shehe kila niombee
Wangapi hawana amani?
Solo ni ndugu yangu mimi.
Yaani kuna kitu simama, mtu ambaye usinyoshe tu, yaani yule ambaye amani haipo kabisa yani.
Mwenzie mrudishie mwenyewe.
Ningewaomba hapa mbele. Yule ambaye hana amani, yani amani haipo. Anakosa amani, amani haipo. Ninasema hivyo sababu Roho Mtakatifu ameniambia niombe na watu wengine hawana amani kabisa. Nyosha mkono wako juu na Bwana anakutua shida yako. Sasa hivi Yesu anakutua shida yako sasa hivi. Naomba mtu asitoke toka nje jamani, nataka kuomba na wote maombi fulani. Sipendi kutoka toka.
Diwani FC. Uende jamani.
Inua mikono yako sawa sawa. Ora masheke ya baba sambo. I Lord be climb the lights. Kristo Yesu wa robo sheke. Wewe ni mfalme wa amani.
Wamekusikia kupitia kinywa cha mtumishi wako.
Waliokufa wanakumbuka leo.
Wewe peke yako
Akasema watu wafufuliwe.
unawatua mizigo watu wako hawa, unaondolea mateso watu hawa, unaondolea masumbufu watu hawa. Naomba mtu asitoke nje tafadhali.
Wajaze amani, wasamehe kama wamekukosea.
Kwa damu ya msalaba, damu ya Kalvari. Shetani, huna haki ya kufuatilia watu hawa. Umehukumiwa.
Wapi?
Huna haki ya kufuatilia watu hawa.
Wapi?
Huna haki ya kufuatilia watu hawa. Huna haki ya kufuatilia watu hawa. Na watenga mbali na wewe kwa damu ya Yesu. Na naweka mpaka wa damu ya Yesu kati ya wewe na watu hawa.
Waliopiga shoti wapige
Mpaka wa damu ya Yesu. Nimetangaza vifo kwa maadui za watu hawa.
Tumeshamaliza biashara.
Mtu yeyote unayetesa watu hawa, kufa unakufa mwaka huu.
Nguo zangu,
Kufa unakufa ukiendelea kukaa kwenye miili ya watu hawa.
nyama zangu,
Kufa unakufa uliyeko mjini au kijijini, na kutupia jiwe la moto,
kufa wenyewe.
na kupiga na jiwe la moto. Yesu ni jiwe kuu. Yesu ni jiwe kuu. Yesu ni jiwe kuu. Na kupiga, na kupiga na jiwe. Wewe mchawi, na kupiga na jiwe uko uliko, na kupiga na jiwe, na kupiga na jiwe, na kupiga na jiwe la moto, na kudondoshea jiwe la moto, na kuvunja vunja. Shetani, huna haki ya kufuatilia watu hawa. Aha. Aha. Na kupasua, na kuvunja vunja, na kusaga saga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Laana za ukoo, laana za majirani, laana za wanandugu, navunja, navunja, na wavunja vunja, na wavunja vunja, na wavunja vunja, na wavunja vunja, na watafuta damu ya mtu huyu, na wachoma mliko, na wasambaratisha, na wachoma kwenye vikao vyenu, na waunguza na moto.
Ondoa kwenye maisha yako, kwenye familia yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo ni leo. Tumesema tunawaua mwaka huu, tunawaua, maana nyinyi ni ving'ang'anizi, maana nyinyi ni ving'ang'anizi na hamtapata damu za hawa watoto. Elewa, katika jina la Yesu. Shetani waungua, kimbia, funga virago, toka, toka, mapepo, majini, wachawi wote wa mwezi, toka, toka mwende, tetemeka moto, bye bye, aga, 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 mwachie mtoto, mwachie, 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 achie damu yake, mwili wake, maisha yake, kila kitu chake, nyota yake, funga milango, toka kwa jina la Yesu. Kimbia, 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 mapepo, bye bye, majini, wachawi, funga milango, toka mbio, toka mbio, toka mbio. Mnapanga mipango gani? Mnakufa nyie, mnakufa nyie, mnakufa nyie, mnakufa nyie. Jisalimishe na mwachie mwanamke, toka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, funguka, jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Shetani ameungua moto, pepo, majini, wachawi wote na wachoma na moto, na waharibu na moto kwa jina la Yesu. Na kuamuru shetani, mwachie huyu mtu, wachawi wote katika jina la Yesu, jina la Yesu, funguka uwe mzima kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Kila laana iliyokuwa imetupiwa kwa mtoto huyu nang'oa leo, laana kwenye ukoo, kwa majirani, mwachie kijana huyu. Katabosekere ya bambo, toka pepo chafu, funga virago, ondoka, mwachie huyu kijana kwa jina la Yesu. Magonjwa ya kuanguka, magonjwa yote ya kifafa ninayakamata kwa jina la Yesu, nayaondoa kwa mtoto huyu, nayaondoa kwa jina la Yesu. Ewe magonjwa ondoka kwa jina la Yesu, nimekuhamisha. Toka nenda kuzimu, toka nenda kuzimu, toka nenda kuzimu katika jina la Yesu. Funguka, takasika kwa mzima kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Shetani umeugua, kimbia nenda, toka jina la Yesu. Ambaye hajaombewa anaumwa kama yupo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ni nani hajaombewa? Nataka niwaombee maombi machache, dakika 3 tu. Wote kata moseke. Jina la Yesu linakutia nguvu. Mifupa yako, nyama ya mwili, pepo la udhaifu ondoka kwenye mwili huu. Huyu mwanamke amefunguliwa kwa damu ya Yesu, wa mzima katika jina la Yesu, katika kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea afya, pokea uzima wa Yesu, na mwili wako unautia nguvu, kwa mzima maradufu. Funga milango. Bye bye. Bye bye. Asante Yesu kwa ajili ya uponyaji wa Flora. Asante Bwana kwa kumweka huru. Asante Yesu kwa sababu umenisikia na umenijibu. Mimi nakutukuza. Asante Roho wa Baba, Roho uzima, kuniunga mkono kumponya Flora. Pokea afya maradufu Flora kwa jina la Yesu. Ora sheke. Everything I claim the land. Jina la Yesu moto. Takasika. Pokea afya kwa jina la Yesu. Simama pale ulipo, nataka niombe na wewe. Mungu mwenye haki, mkono wako ni hodari, mkono wako ni mkono mwenye nguvu. Katika jina la Yesu ninaziharibu kazi ya shetani kwenye miili ya watu hawa, mahali wanapolala, mahali wanapoishi, Naita damu yako Yesu ili wafunike pamoja na watu walionao kwenye nyumba zao kwa jina la Yesu, na waficha ndani ya damu yako Yesu. Hakuna uchawi wala uganga utakaofanya kazi juu ya watu hao kwa jina la Yesu. Ninaizima mishale yote ya yule mwovu yenye moto, haina nafasi juu ya watu hawa kwa jina la Yesu Kristo. Shetani kimbia, nimekuamuru toka na uachie afya za watu hawa, achie familia zao, achie uzao wao, achia kazi zao za mikono kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Malaika wa Bwana Yesu kutoka mbinguni mshuke na kuwalinda watu hawa katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya kusanyiko hili, na waweka wote mikononi mwako. Malaika wako Bwana Yesu waende pamoja na watu hao, wakawalinda watu hao pamoja na jamaa zao waliowaacha kwenye nyumba zao, wote wakawe salama kwa jina lako Yesu. Asante Yesu kwa sababu umenisikia. Ni katika jina lako Yesu nimetangaza uponyaji kwa afya za watu hawa kwenye miili yao. Mapepo hayana nafasi, majini hayana nafasi, roho chafu, roho za mabibi, roho za mababu, nakemea, toka majetu huyo, toka jela kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, uende pamoja na watu wako. Wewe ni mfalme wa amani, wape amani watu hao, washindie vita yote, na adui wa watu hawa ni adui zako Yesu. Katika jina lako Yesu nimeomba haya na kuamini. Amen. Amen.